Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi wametuhusia dua kwa matatizo na haja tofauti tofauti. Tumuinulieni Mwenyezi Mungu nyoyo zetu na mikono yetu, asa insha Allah kwa usiku mtukufu huu, usiku wa Ijumaa, usiku wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa baraka ya swala za Mtume, Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atustirie aibu zetu. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo alionayo. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Mwenye madeni Mwenyezi Mungu amsahilishie kulipa madeni yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awaonyeshe dawa, awape afya na afwa na muafata daima fi dini wa dunia wal akhirah. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu ataweka karibu. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kusikilizana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Na hawa ambao kwamba wamejitolea haya madarasa kuonekana na wengineo kwa ndia moja au nyingineo, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika. Amin, amin, amin. Darasa bado tuko katika masala ya talaka, na tumeelezea namna ya kuwa kuna talaka munajjaz na muallaq. Yani talaka moja kwa moja nimekuata, hii yaitwa munajjaz. Kuna na talaka tumeielezea ya kuifungamanisha na jambo, ukifanya jambo fulani ndiyo talaka yako. Na jamanini wanaume, tafadhalini, humtaki mke wako, usimtafutie lugha nzito tukaingia kwenye kamusi uangalie ina maana gani. Kuwa mwepesi. Ulipotaka kumwoa hukusema nakubali kumtukua yeye, kuwa karibu na mimi, tulale pamoja, tupikiane, yani ukenda huku na huku, nimekubali kumwoa basi, short and clear. Na humtaki tena, tafadhali tafuta tamshi jepesi, tamko laini, umwambie. Haina haja matusi. We ni mke gani? Pumbavu, mshenzi, huna maana, punda, wahid, himar, kalbu, khinzir, la haula wala quwata illa billah. Lakini mimi nina msemo mmoja husema mimi, ukiona mwanamume humtukana mwanamke hana adabu, wa kwanza alokosa adabu ni yeye, kwa sababu mwenye adabu hatukani. Wallahi, mwenye adabu hatukani. Na dalili, ulisikia mtume akamtukana mtu? Umewahi kuisikia? Sababu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikosana na Nana Aisha. Tabia. Nana Aisha amekosana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wamuona ni nani aje asikilize hii kesi yetu aitatue? Nana Aisha kwa ubinadamu, mtaka babangu, siyajua kwamba damu si maji, au sio? Babake atafutia kwake kwa Nana Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia marhaba babako. Akaitwa Saidina Abubakar, akaja, bwana, mimi na huyu kuna utesi kidogo, kuna kukhtalifiana kidogo, naomba usikilize hii kesi yetu kisha utoe maamuzi. Marhaba. Saidina Abubakar asema Marhaba ya Rasulullah. Akamwambia Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Aisha, utazungumza wewe nizungumze mimi? Hapa ndipo nipatakapo. Utazungumza wewe au nizungumze mimi? Sikiliza kwa makini, sikiliza, sikiliza we mwanamume kwa makini. Na Aisha amwambie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zungumza wewe lakini usizungumze ila ukweli. Subhanallah. Mwingine anamwambia ana Uislamu tena? Sayyidina Bakar alimkata kofi. Stahiki. Wamwambia Mtume zungumza lakini usizungumze ila, ina maana kwamba wewe waweza kunisingizia mambo mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, sikukuitia hilo mimi. Na Aisha ameondoka kwa upande wa Sayyidina Bakar, akaja akajifita nyuma ya Mtume akamkumbatia. Na Abu Bakar, Sayyidina Bakar amwambia, enyi wanawake mvakorofi, wewe umekuja kumshtakia mumeo kisha huna mahala pa kujifita ila nyuma ya mumeo wako. Amwambia sijaona mpole kama yeye. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Fikiria wewe sasa mke wako aseme muko kwenye mashtaka, akwambie nena tena, ondosha uzuzi wako na uzushi wako na hono utatange wako na urongo wako, weka kando, nena kweli, mche Mungu wako. Mimi huna adabu wewe unaambia la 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 la. Wewe una adabu. Mwenye adabu hajibu, mwenye adabu hakosi adabu. Ikiwa yeye amekosa adabu, wewe pata adabu. Ukiona mwanamume humtukana mwanamke, wa kwanza aliokosa adabu ni ule mume, wallahi. Lakini mwenye adabu hajui kutukana. Safari moja wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, bwana mmoja amekuja kwa Sayyidina Umar kushtakia mke wake amemkoma hapa. Akifika nyumbani kwa Sayyidina Umar, wajua tena nyumba za zamani hazina sliding windows, madirisha aliyoko ndani akizungumza nde wote hufanya nini? Husikia. Husikia Sayyidina Umar namna aporomoshe wao mizinga mipumba ya uongo na mke wake. Sijui umefahamu maana mapumba ya uongo, yani husukumiwa mabomu na mke wake kweli kweli. Sayyidina Umar tuli ule Sayyidina Umar ule ule ambaye kwamba waume wakimuona hutetema, lakini hutolewa koromo na mke wake makini kama sio. Paka mke amemaliza yale yake, Sayyidina Umar akatoka. Kutoka ule mwanamume akahisi mlango ufunguliwa, akazunguka. Sayyidina Umar akamwambia, mbona enda zako? Akamwambia, ah, mmekuja nikushtakie mke wangu namna alivyokuwa na ulimi mrefu, lakini kukuta kwako makubwa zaidi kushinda kwangu. Akamwambia, la, yeye aliata familia yake kwa ajili yangu mimi, akaja kwangu, hanijui tabia yangu, hanijui mila yangu, hanijui entertainment zangu zozote, lakini alikubali kukimbia familia ilomzaa ilomlea kwa ajili yangu mimi. Yeye ndo amenizalia watoto, yeye ndo anipikia mimi chakula, yeye ndo anifulia mimi nguo, yeye ndo anipumbazao mimi nikiwa na hasira. Hili ni jambo limetokea na haki ya kumsikiliza. Kwa nini mimi niwe mkali? Akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, na sisi huogopa kuzungumza na wewe. Akamwambia, la, yale masala ni mengine na hapa masala mengine. Sio mimi bwana sikuzoea kutolewa koromo na mwanamke. Maana kuna tabia hiyo, wanaume wengine huona la, mke umemkasirisha, muate atoe nafasi. Na katika makosa ni wewe umemkasirisha mkeo, kisha funga mlango, hapiga kelele peke yako, haitakiwi. Msikilize, msikilize mpaka amalize. Na hakuna jambo linalomaliza ni kweli, mke wangu nimekukosea, nisamehe. Wajua hakuna moyo ulioumbwa na Mwenyezi Mungu una sikitiko kama mwanamke. Mwanamke hurudishwa na ua jekundu tu, ua jekundu tu, ukimwetea kama umemmaliza. We mwanamume na kuetea kontena nzima ya maua mekundu, la hujali. Lakini mwanamke Mungu amempa rika katika tabia yake, ana upole, ana sikitiko, ndio maumbile yake. Hakuna wanaume wengine huwa wakali, amemuudhi au amemtukana mwanamke akimjibu, wewe hukufundishwa adabu kwenu, wewe hukufundishwa heshima. Kama ulikuwa una heshima hukufundishwa dini, hungenijibu mimi. Wewe hufai kujibiwa nani wewe? Nimekupa kisa hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke wake. Wewe zaidi ya Mtume? Huyo Sayyidina Umar bin al-Khattab.
Alikiingia kwa nana Hafsa binti yake nyumba ya Mtume swalla sallam. Hafsa uketizie na Mtume na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakimuona Sayyidina Umar kubwa wote. Sayyidina Umar akamwambia, nyi wanawake kweli mwaniogopa mimi, hamuogopi Mtume? Akasema la, tabia alionayo Mtume wewe huna, huyu hajui ukali, wewe kila ukionekana kama bibi la moto, lakini huyu mwepesi, huyu mpole, huyu rahim, huyu shafuq, hanun. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Wewe leo mke wako tu umemwambia chakula kimezidi chumvi, akikwambia basi ndio wewe upike, umekuwa tena umekuwa na ulimi mrefu. Kama wewe ulikuwa wako mfupi, wewe umeona chumvi, basi mwambie ayo sijisikii, sina test ulimi wangu, basi yamekwisha. Lakini chakula gani hichi mulopika? Ukiambia wewe siku moja ingia jikoni, kitazidi cha chumvi utakitia sukari, cha kukipika utakitia frijini, cha frijini utakiweka motoni. Shukuru. Kwa hiyo wanaume tafadhalini, umeona huwezi tena kuketi na mke, kwa lugha nyepesi, basi wewe si mke wangu tena, nimekuata. Short and clear. Siwe na haja paka shekhe afungue zitabu zote utafuta maana lile neno lolinena wewe lina maana gani, la kusudiwa nini haswa, lengo lake huwa nini. Ajabu watu kwa nini katika kuatana mpaka watumie matamshi ambayo kwamba yako ya rahisi, wewe ndio akatamke matamko mazito. Nini ati ataka kuhakikisha nimemuata kweli? Umemuata kweli ukimwambia tu nimeshakuata wewe si mke wangu, kuisha. Kuisha. Sasa tulielezea kwamba talaka kuna munajjaz ni ile moja kwa moja ukampa. Kuna na muallaq ni ile ukamwambia ukifanya jambo fulani, ukishika simu, ukiingia WhatsApp, tukaielezea. Sasa suala, mtu ameata kisha akawa na shaka, nilimuata au sikumuata? Manake kiulizwa, wewe bwana, wewe mke anena, bwana mume wangu ameniata. Mume asema mimi sikumbuki kumuata. Nikuata mimi? Ile kusema nimekuata mimi, maana anayo shaka kwamba possibility iko ya kuwa ameweza kumuata. Wajua, lakini ikiwa alikuwa hana shaka, mimi nimekuata, mimi sijakuata. Ah, wewe si umeniata, mimi sijakuata. Ile halina mushkili. Lakini mume aambiwa, we bwana, mke wako adai wewe umemwata. Namwata. Mbona mimi sikumbuki? Nimemwata mimi? Sikumbuki. Maana kuna uwezekano, hakuna uwezekano? Muko? Mungu atampa afia Athmani. Athmani alikuwa ukiuliza kujibu. Wajua mimi nikikwambia bwana mimi nakudai, mimi nimekuuliza, utanijibu? Usinijibu kwa ishara, mimi si bubu, nijibu kwa mimi usikia. Mimi nakudai. Mimi nimekuja nikakwambia bwana mimi nakudai, utaniambiaje? Kweli mimi nimekuja mmekwambia mimi nakudai wewe? Sasa mimi nikaja nikakwambia mimi nakudai. Bwana vipi ile deni yangu, utanijibu vipi? Hunidai. Unaona moja kwa moja. Lakini ukinijibu wewe wanidai, mbona sikumbuki? Kwamba kuna uwezekano, hakuna uwezekano? Tumefahamu hapa. Yaani mume umeaulizwa, we bwana mke wako asema we umefanya nini? Umemuata. Jamanini muko lakini nyinyi. Mke wako adai kwamba wewe umefanya nini? Wewe kuna majibu mawili. Kuna jibu mimi sijamuata. Maana kwamba una hakika hujafanya nini? Lakini ukajibu mimi mbona sikumbuki? Mbona hukumbuki? Kwamba yawezekana kuwa umefanya nini? Sasa hukumu tutakao kutoa, umekuja kwangu kama kadhi. Mimi si kadhi wala usije kwangu, nenda kwa kadhi. Umekuja kwa kadhi, bana huyu aliniata. Lakini kadhi mimi sikumbuki. Sasa kadhi atoe hukumu gani? Fala, hakuna talaka. Wala huwezi bwana hebu kumbuka. Maadamu hakumbuki hakuna talaka. Kwa nini? Kwamba asli ni kuwekwa ni kwamba wako kwenye nini? Ndoa. Kwa hiyo ndoa haiwezi kuvundika kwa shaka mpaka kwa yakini. Mfano ni ono ono, wewe umetawadha. Lakini mimi ule mwanamke alinidara. Hakukudara.
Kwa sababu asli wewe una nini? Udhu. Kwa hiyo udhu hauvundiki ila kwa yakini ya kufanya nini? Ya kuvunjika. Huwezi kuvunja yakini, haivunjwi kwa nini? Kwa shaka. Ila yakini ya mauti sisi huivunda, mi bado kufa. Alokuambia nani? Yakini zote hazivundwi kwa shaka, ila yakini ya mauti. Kila mmoja una shaka, mimi nitakufa kweli? Nini 2018? Alokuambia nani 2018? Mungu atupe husnul khatima, yallah biha yallah biha yallah bi husnil khatima inda almaut inshallah. Kwa hiyo mtu akitia shaka ya talaka, jawabu lake ni kuwa madamu ana shaka ameata au hakuata, yakini ni kuwa bado hajafanya nini? Hajaata. Haya, masala ya pili, una hakika umeata, una hakika, tuko hapa, hakika ya kuata ipo, lakini umemuata talaka ngapi? Mke anena tena, bwana ameniata tatu. Si tatu, ni ngapi? Sikumbuki. Kuata amewata. Santa Hashim. Kuata amefanya nini? Amemwacha ule mke. Lakini sasa mke amwambia tena uliniacha talaka tatu. Mume asema mimi sikumbuki nilisema ngapi, lakini kuacha amefanya nini? Sasa tutasema ni tatu au tutasema ni ngapi? Fa aqallu fal aqal, hisabu ndogo ni ipi? Ndogo ya tatu ni ngapi? Moja. Ndogo si chini ya tatu. Ndogo ya tatu ni ngapi? Moja. Mulioko huko mutawadhao jamanini, huku kuna darasa. Idadi ndogo ya tatu ni ngapi? Kwa hiyo talaka aloacha ni talaka ngapi? Talaka moja. Tumefahamu? Tumefahamu hapa? Yaani mtu ana hakika yeye ameacha, hana hakika katika idadi ya alizo ziwacha. Tufahamu ni vizuri hapa. Huyu asema mbili, huyu asema tatu. Umuuliza wewe mume, wewe mume umeacha talaka ngapi? Sikumbuki wallahi. Nakumbuka nilimwambia mmemwacha, lakini sikumbuki ni ngapi. Maadamu ana shaka, tutachukua ile idadi ndogo. Lakini hapa mwanzo utamwambia hebu jaribu kumbuka vizuri. Wallahi sikumbuki. Hebu jaribu kukumbuka vizuri. Sikumbuki. Sasa una wake zaidi ya mmoja. Una wake. Kwa nini? Wajua sisi kikwetu siwezi kusema una mke, una wake, au wala siwezi kunena una wanawake, kwa sababu sisi mwanamke ni ambaye hujamuoa. Mke ni ule ambaye mtu huwa amekutukana, kuuliza ustadh, huyu mwanamke wako amekutukana. Kikwetu ukimwona mtu ameandamana na mwanamke usimwambie huyu ni mwanamke wako, ni tusi. Mwanamke ni hawara, mke ndio aloolewa. Sasa usione ameandamana na wanawake wanne ukamwambia hawa ni wanawake wako. Mwambie hawa ni wake wako, wake sio wanawake. Ukitia wana ni kwamba ni mahawara wako. Sasa mtu ana wake wane, yani wanawake wanne, ameoa wanawake wangapi? Wanne au wawili au watatu. Almuhimu ameoa zaidi ya ngapi? Mmoja. Akaacha, lakini hajui ni upi sasa katika wale wake zao, wake zake alo muacha ni upi? Ni yule wa kwanza, ni yule, au kwa lugha ya sasa ni mkubwa au ni mdogo? Pengine huyo mdogo ndiye nene lina kilo 100, ule mkubwa ana kilo 50, atuitwa huyo mkubwa. Lakini haya twendeni. Au mtu huitwa mke mdogo na miaka 60 na mke mkubwa kina miaka 23. Sasa ni mke mdogo kweli? Mke ana miaka 60 bado mdogo? Ala kulli hal. Sasa yeye ameacha, lakini tatizo hajui aliyemuacha ni yupi katika hawa wake zake.
Tutamwambia sasa hufai kumkurubia yoyote mpaka we mwenyewe useme ni fulani. Wote watakuwa kama waliopewa talaka, lakini ile talaka iko pending, haijenda kwa mtu fulani mpaka ubainishe. Na mwenye kubainisha nani? Mume, ni wewe. Tumefahamu hapa? Wewe nawe huwa hiyo kanena mke wangu mmoja mmeshamuata, tutakwambia sema ni yupi. Ona sasa haya masala mtu atatupa kazi sisi. Sasa namna ya kuacha talaka, kuna talaka yaitwa sunniyun na kuna talaka yaitwa bid'iyun. Kuna talaka ya sunna na kuna talaka ya bid'a. Bid'a hii ni sio ile bid'a ya usikizao, hii bid'a hii bid'a, yani maana tunaweza kusema maana ni hiyo, maana yake sio kwa mpangilio alouweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si maana kwamba anaoacha hii talaka nyingine iwapata madhambi, la, au talaka haipiti, la. Talaka ambayo kwamba ni sunniyun, makusudio yake ni ile talaka aliyotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Kwa maana wewe watakiwa ukimuata mwanamke na yule mwanamke awe ataweza kuanza kuhisabu eda. Yoyote atakayekumuata mke wake, sisi hatuangalii ule mke yuko kwenye hali gani, sisi tuangalia kitu cha kwanza ni mke wako, si mke wako. Ikiwa ni mke wako, mwanzo tutakwambia kitu cha kwanza, talaka imepita. Tufahamiane vizuri hapa. Mume yoyote amezungumza kwa akili yake, kwa khiari yake na kwa chaguo lake kumwambia mkewe nimekuata, tutamwambia kule kusema nimekuata, talaka imepita. Sasa suala liko kwa huyu mke sasa. Je, huyu mke kuhesabu eda atahesabu wakati gani? Ndio hapo masala ya sunniyun na bid'iyun, kwamba kuna wakati mwanamke akiatwa huwa ameatika, lakini hawezi kuhesabu sasa naanza kukaa eda. Na kuna wakati mwanamke akiatwa huanza kukaa eda, apewapo manake aanza kuhesabu eda. Wanawake, kuna mwanamke ambaye kwamba yuwapata hedhi, yuwapata damu ya mwezi, huyu huitwa dhawatil quru, wenye kupata period, wenye kuingia kwenye ada yao ya mwezi. Kuna na wanawake huitwa aisa, mwanamke alokapuka, amekomaa, amefika kwenye eji ambayo kwamba haingii tena kwenye dora shaharia, kwenye hedhi, ashapita ile eji itakiwao. Na zamani ilikuwa eji ni nyingi sasa sana, lakini siku hizi kama Amerika wanawake miaka 36 hawapati tena hedhi, na sababu kuna vyakula hulishwa kama kuku wa kizungu wakuwe haraka haraka. Sasa vile vyakula humuaffect yule mwanamke, ikawa hata damu haraka. Wanawake wa Kiamerika, kuna sehemu wanawake wapata hedhi miaka 9. Huku kwetu hakuna watoto wapata hedhi miaka 9, lakini kule kwa sababu ni hayo hukuwa kama kuku wa kizungu. Ile kuku la kizungu wiki 3 wiki 4 tayari hulika. Basi na zile vijana za Kiamerika miaka 9 tayari hulika. Wao tu wameweka kwamba ati bado ni underage. Mwanamke upata hedhi bado ni underage huyo. Sasa akishakukapuka huyu huitwa ni Aisa. Aisa. Mwanamke watatu ni mwanamke anaingia kwenye aliyebeba mimba. Mwanamke aliyebeba mimba. Sisi hapa tutamzungumzia mwanamke mmoja tu katika hawa wanawake wangapi? Tumesema wanawake ni sampuli ngapi? Tatu. Ima hupata hedhi, Au amekapuka hapati tena hedhi, au amezaliwa hapati. Mwanamke za kuzaliwa kwa umri wake haingii kwenye hedhi, hawezekana. Huyu wa pili. Yani kuna anayepata hedhi, kuna ambaye hapati hedhi, kuna na mwenye mimba. Sawa apate hedhi, sawa asipate hedhi, sisi tuangalia ana mimba au hana. Tuko hapa vizuri? Mwanamke atakaye kumzungumzia ni mmoja katika wawili. Tunamzungumzia mwanamke ambaye yeye hupata hedhi. Kwa nini tumzungumzie mwanamke ambaye hupata hedhi? Sababu mwanamke apatao hedhi huwa ni tahara tatu kamili. Tahara ni nini? Maana ya tahara, mwanamke akiingia kwenye damu, akishakukamilisha ile damu yake, kama siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, siku tano, siku sita, siku saba, akishakumaliza ile hedhi, akiosha nyele, sasa huyu mwanamke huambiwa uko kwenye tahara. Ile tahara itakwenda kwa kadiri ya yule mwanamke anavyokwenda. El muhimu ijulikane kuwa mwanamke hawezi kupata hedhi zaidi ya 15 days. Mwanamke hata kama damu yake hutoka jari moya, lazima after 15 days aoge, hata kama damu bado hushuka tu kama mai ya waterfalls, lakini baada ya siku 15 lazima aoge, lazima aswali, kama ni Ramadhani lazima afunge. Na mume akataka kumwingilia na madamu yake, shauri yake itategemea yeye. Sasa gari yake kama ina four wheel, haya tumefahamu hapa. Mwanamke asikudanganye akikwambia mimi mume wangu niko kwenye period, sawa, wewe hesabu siku tu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya 14, ya 15. Imefika 15, siku ya 16 umekuja, vipi mke wangu? Ah, bado niko kwenye hedhi, niko mwezini. Mwambie tatuma Apollo, si ndio yenye kwenda mwezini? Lakini baada ya siku 15 haiitwi tena ni hedhi, yaitwa ni nini? Istihadha, ni damu ya ugonjwa. Na maana ni lazima ajitwahirishe, lazima aswali, lazima kama kuna wakati wa Ramadhani lazima afunge, na madamu damu yake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, sharru nisai alwadhiratu almadhira, mwanamke mbaya ni yule ambaye kwamba humdanganya mume wake uko kwenye hedhi na yeye hako kwenye hedhi, au ni yule mwanamke ambaye kwamba uko kwenye hedhi umwambia mume wake siko kwenye hedhi. Maana sisi wanaume sengine tukitaka jambo, wake zetu wakitaka jambo, huyu ngojea leo nimpikie, nimpe kitu fulani, nikisha kumpa tu tanipa nitakacho. Sasa yeye uko kwenye hedhi na ataka kitu fulani, basi akaona ngojea akutilie tilie matakuro, na wewe mashallah hupigii ngoma huteza, akwambie basi mimi ninajua tena Disemba tuna harusi tarehe 10 na nataka nguo. Sawa mke wangu, basi singojea, basi utaniambia baadaye. Mwanzo nipe kabisa 10,000. Sina hapa, nitumie kwa M-Pesa mwanzo. Sasa yeye hukudanganya, kumbe maskini uko kwenye hedhi, lakini ayua hatozipata kiwa hatokuridhisha. Huyu Mtume asema ni sharrun nisai. Maana kuna wanawake Mungu amewajalia wakiwa kwenye hedhi, hey, ye, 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 wataka waume hawaoni wasikii. Yeye uko kwenye hedhi lakini hamu ndio, yani ile damu ikichemka ndo humzidi kumpa hamu ya kumtaka mwanamume. Na kuna wanawake wakiwa kwenye hedhi mwili mzima huwa utungu. Subhanallah. Basi mwanamke awe kwenye hedhi na iafiki ni mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, uzidi kuwa mwandazimu. Niwape kwa faida. Umeona sisi tumewekewa tufunge mwezi ngapi? Ni sunna kufunga mwezi 13, huitwa ayyamul bidh. 13, 14, 15. Mtume swalla sallam aliweka ni sunna, hakutwambia kwa ajili gani. Lakini kabla ya miaka kadhaa kidogo wamegundua, wanaangalia watu hawa saa ingine umbea hufaa na usabasi, mkwenda kutafiti huu mtume na yeye kunne na watu mwezi ndo ukiwa yu watu wafunge. Wamegundua kuwa ule mwezi ukishakukamilika Hauendani na tabia ya mwanadamu. Siku zile kuna sawaili hushuka kwa mwanadamu, humfanya mwanadamu awe hako katika akili yake ya kikawaida. Utaona hata samaki siku zile hukimbia. Wale wavuaji wavuao kwa mataa siku za mwezi hawawapati wale samaki. Wale samaki pia hukimbia, hawataki ule mwezi. Hata wenye kuumika hawakuumiki ukiwa mwezi uko juu, hawakuumiki mwezi 13, mwezi 14, hata kama emergency gani hawawezi kukufanyia kuumika, kwa sababu damu yatembea sio kwa kawaida yako. Siku zile hata wamegundua kwamba ukatili mwingi hufanyika sana kwenye siku hizi tatu, uharibifu mwingi hufanyika sana katika, manake mwanadamu uko tayari ukimwambia bwana fulani ule nataka mmalizie mbali, na yeye kitambo akili sio ile yake. Ndio Mtume akatwambia fungeni ili tuweze kukontroli ile circulation ya zile tabia ambazo kwamba zabadilika, ile saumu ya kontroli. Sasa wewe akili sizo na ule huzidi ule moto kuuzidisha hapo, yani kama kwenda kuzima moto kwa patroli. Sasa ndo tukaekewa siri tufunge mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Sasa umpate mwanamke uko kwenye hedhi na hedhi yake imekuja siku hizi, ni dende limeingia na mtroki, na wewe ukawa hujui kwenda naye, ni haraka kuweza kumwata. Mwanamke akiwa kwenye hedhi, akili, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuumba, amemwangushia nguzo tukufu katika Uislamu kumwambia kwamba wewe hustahiki siku hizi kuingia katika ibada kama hini, huwa huko na attention itakiwao. Kwa hiyo relax, relax, pumzika. Yo tumewatukua wanawake wako kwenye hedhi, tumeambiwa hufaa kusoma Qur'ani. Sasa jamanini, kilobakia ni nini? Mwanamke akiwa kwenye hedhi hufaa kuleta dhikri. Hakuna mwanachuoni yoyote asema mwanamke akiwa kwenye hedhi hafai kuleta dhikri. Mwanamke akiwa kwenye hedhi hufaa kumswalia Mtume. Sasa ikiwa na hufaa kusoma Qur'ani, lilobakia ni lipi? Maana ile swala nini? Jamanini, saa ingine twendeni mambo kisaikolojia. Hebu chembecho wazungu, use your mind, tumia akili yako saa ingine. Qur'ani swala ikiwa ni kule kuinama na kuinuka, yani mtu lao aka Allahu Akbar akainama akainuka akaruku, asisome chochote, itaswihi? Itaswihi? Sasa swala lazima usome Qur'an. Ikiwa Qur'ani wafaa kusoma ukiwa kwenye hedhi, ilokataza wewe usiswali lipi basi? Na kuswali swali. Mwanamke amekatazwa kuswali akiwa kwenye hedhi kwa sababu ataisoma Qur'ani, na Qur'ani yataka ukiisoma ikiwa tu idha quria alqur'anu fastami'u lahu. Je, wewe ukisoma wewe si tension yataka iwe kubwa zaidi? Sasa wewe huko katika attention wewe mwenyewe, ya nini usome Qur'an? Ah, lakini nitasahau nikihifadhi. Sikiza, ule alotengeza simu akikwambia hii usiichaji wakati fulani, maana ajua muda fulani usiichaji, kwa sababu ukiichaji, hata ukiichaji utaharibu zaidi. Na amejua kwamba haitoharibu system inayotumika ukiata kuichaji kwenye ile time. Mwenyezi Mungu amekupangia siku fulani wewe uwe na hedhi usisome Qur'ani, hawezi kusahauzisha kile ulokisoma. Pili, hukukatazwa kusikiza, umekatazwa kufanya nini? Kuna tofauti kusikiza na kufanya nini? Kusoma. Kwani anaye speech na anayesikiliza wako sawa? Wewe utasikia lile lile lilonena, lakini tension yangu katika kuzungumza sio tension yako katika kunisikiliza. Mimi nataka niwe makini sana, wa ila naweza kuporomoka na maneno hapa kisha kusema ule ustadhi yeo mezitia. Lakini wewe huwezi kuambia wewe umezitia, wewe usikiliza tu. Kwa hiyo Qur'ani, ule mwanamke maana ya kukatazwa asisome kwamba akili yake haiko kamili. Ndo akaambiwa usiswali. Wewe umwambie ati tena na kudanganyana, vaa gloves ndo ashike mswafu. Sasa ile hedhi iko kwenye mikono, husi udanganyaji, husi udashere. Hedhi iko kwenye mikono. Umwambie mwanamke ati siku akiwa na hedhi avae gloves, hana hedhi asivae. Hela naambia hii hedhi na mikono yahusiana nini? Hedhi hutoka kwingine, wewe umvalishe mtu mikono.
Basi siku akiwa na nifasi mvalishe na maguo. Jamanini, hii dini tusitezee. Usikubali mtoto wako asomeshwe Qur'ani siku ya hedhi. Na ndio kawaona huisoma Qur'ani haiwanufaishi, kwa sababu husoma Qur'ani wakati haitakiwi wasome Qur'ani. Kwa lazima gani jamanini? Yule mwanamke aliyokuwa na hedhi siku ile ataka aburudike, atulize, amakinike. Wewe enda kutena ukampa na kazi za Qur'ani, enda chuoni. Sisi jana zetu ilikuwa wakienda wao hawasikilizi Qur'ani mpaka wakati wa masomo, wakiingia wakisoma masomo nsahali, si kama Qur'ani. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, neno zito. Qur'ani neno zito. Tumekwenda kuwasahilisha mambo. Kwa hiyo yule mwanamke akiwa kwenye hedhi na ifike ni mwezi 13, 14, 15, ndio hatari zaidi. Na ndio Mtume swalla sallam akatutaka sisi tufunge siku zile 13, 14, 15 ili tujiepuke na ile infialat reaction ambayo kwamba twaipata kwa ajili ya mabadiliko ya mwezi. Sasa sisi twamzungumzia huyu mwanamke aliyoko kwenye hedhi. Kwa nini tumzungumzie yeye? Sababu mwanamke ambaye hapati hedhi ukimuata ni miezi mitatu, hakuna kuzidi, hakuna automatical mke wako hapati tena hedhi, au umeoa mke yeye hakujaliwa kuingia kwenye hedhi, ukimuata siku yoyote atahesabu ni miezi mingapi? Na hapa napenda kutahadharisha, miezi ya kizungu na eda haifungamani. Usije ukaniambia mimi ustadh, mimi naapa Januari tarehe 22, na nitakwambia niambia mwezi wa Kiarabu, kwa sababu miezi mitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ashahru hakadha. Ngapi hizi? Ngapi? Sikizeni uzuri. Ashahru hakadha, ngapi hizi? Wa hakadha ngapi? Wa hakadha au hakadha, imekuwa ngapi? Au hakadha. Kule mwanzo tumekuwa zimekuwa ngapi? 30 au hakadha. Yani mwezi waweza kuwa 29 au mwezi tuliopita ulikuwa ngapi? Hamuhisi Oktoba ni siku ngapi? Oktoba huisi umalizika tarehe ngapi? Nyinyi mliosoma skuli, nyinyi mkimwanza mkifundishwa kuhifadhi miezi, si ni 31st? Si 31? Na Disemba nayo huwa ngapi? Ha? Sasa mtu awatoe Oktoba aketi siku 31, na hii ni Novemba 30, na Disemba umemwongezea umempunguzia? Sasa kuna na ule mwezi, kuna miaka huja 28, kuna miaka huja 29. Kuna mwezi gani ule? Februari. Manake ukizaliwa 29 mara nyingine huwa huna birthday wewe. Manake sisi wengine huja 28. Hela si mambo ya wazimu. Umwambie mtu mimi nimezaliwa 29, uambie leo mwisho 28, leo mwisho wa Februari, kesho baada ya Februari nini? March, sio? Baada ya Februari si ni March? Uambie leo ni 28, Februari hii haina 29, manake wewe huna siku ya kuzaliwa. Sasa sisi utakuwa Adam wewe ndio ambaye hakuzaliwa. Na mimi nimezaliwa bwana Februari 29. Hakuna mwaka hunu, mwaka hunu iliyoko Februari yetu ni ya 20. Sasa wewe angalia hesabu hiyo utaimwekea hiyo hesabu. Kwa hiyo miezi ya kizungu na ada na eda usihesabu. Tafadhali ndugu yangu. Mwanamke, sio mnaonesha hivi nikaona mimi nimekuonesha wewe wanawake wako hapa ufuata. Usishike hisabu ya kuwatwa kwa miezi ya kizungu. Siku zote usijue wewe mwezi wa Kiarabu, lakini ukiatwa ushikilie hesabu. Maana kuna watu hawajui miezi ya Kiarabu ila ukiona vibendera, Ramadhani tayari. Ukimuuliza huu mwezi gani katika Kiarabu hayui kwamba yo ni 28 au yo ni 29 wa mfungo 5, hayui kamwe. Sasa miezi mitatu, sikiliza vizuri, sikiliza kwa makini. Miezi mitatu ikiwa ameatwa mwanzo wa mwezi, nikikwambia mwanzo wa mwezi namaanisha sio mwanzo wa mwezi wa Novemba, mwanzo wa mwezi wa mfungo 5.
Na nikikwambia mwando, kuna mwando na mwando mwando. Fahamu Kiswahili, kuna mwando na mwando mwando. Mwando maana yake ni nini? Tarehe. Mwando mwando ni ile mbili, tatu, ni mwando mwando wa mwezi. Mimi hukwambia mwando. Ameachwa mwanzo wa mwezi, yani tarehe 1. Mwanzo mwanzo tarehe 2, tarehe 3, hii ni mwanzo mwanzo wa mwezi. Akiachwa mwanzo wa mwezi, yani aliachwa siku ile tarehe 1 wa mwezi wa muandamo wa mwezi ya Kiarabu, atahesabu miezi mitatu utakavyoandama ile miezi. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri hapa. Atakapo atoa mwando mwando wa mwezi, tarehe 2, tarehe 10, tarehe 18, tarehe 20, tarehe 28, huu mwezi uje utakavyokuja. Mwezi umeandama kwa 29. Akiatwa tarehe 29 amepata siku ngapi katika mwezi? Mwezi umeandama kwa 29 na yeye ameatwa siku ile mwezi 29. Katika mwezi ampata siku ngapi? Hata kaatwa karibia magharibi, lakini magharibi haijaingia. Ameatwa karibia, lakini magharibi imeingia au bado? Mathalan, magharibi wadhiniwa saa 12:30, yeye akaata saa 12 na dakika 29, magharibi imeingia bado. Tutamwambia katika mwezi umepata siku ngapi? Kwa hiyo katika mwezi wadaiwa siku 29. Lazima ukamilishe ule. Na kukamilisha mwezi ni ngapi? Hesabu ya ngapi? 30. Ukisikia mwezi umekamilishwa maana yake ni siku ngapi? Lakini ule mwezi umeandama 29, hukuanda mwanzo wewe. Kwa hiyo hii miezi itakayokuja kaa kwa makini kwa idadi ya miezi. Kisha wadaiwa kule una siku moja, bado siku ngapi? 20, 20. Jamanini, hebu jibuni, bado siku 20. Msie nikawafukuza na ule ustadhi, mimi wallahi ufurahi, naona kwamba umefahamu. Tumefahamu hapa? Yaani yeye ameatwa tarehe 29. Katika tarehe 29 tumesema amepata siku ngapi? Na maadamu ule mwezi umepungua au ameatwa tarehe 2, amekosa siku ngapi? Tutakwambia mwezi umeandama kwa 29, yeye aliatwa tarehe 2, maana amepata kwenye mwezi siku ngapi? Moya. Yeye ameatwa tarehe ngapi? Lakini tarehe 2 hii ya nini? Ya mwezi wa Kiarabu. Tuko ameatwa tarehe 2, ule mwezi ukenda mpaka 29 ukaonekana. Katika mwezi ampata siku ngapi? Tarehe 2 amepata yeye, ile tarehe 2 ameipata, amekosa siku ngapi? Amekosa siku moja. Ameatwa tarehe 2. Jamanini, hebu nifahamuni, ameatwa tarehe na maana kukwambia hisabu ni kwa nini nikakwambia magharibi bado dakika? Kwa sababu akiatwa usiku ile siku usihesabu. Maanake umeona sasa hivi sisi Kiswahili hivi sasa utamwambia mathalan wewe utanena ulikuja darasani lini? Alhamisi usiku, si ndio? Lakini huu ni usiku wa Ijumaa, huu ni usiku we. Lakini Kiswahili wahesabu leo usiku wa, hata ukimwalika mtu harusi utamwambia bwana, nina harusi yangu usiku wa Alhamisi. Mwarabu hatokuja, Mwarabu atakuja jana. Huu ni usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo lao akiatwa sasa, ilikuwa kabla magharibi ni tarehe 2, sasa ni tarehe ngapi? Usishike tarehe yako ya kizungu, ingia saa 6 ya usiku, tarehe ya Makozimeni au saa 6 usiku mimi niko mato. Tarehe Kiarabu huingia wakati gani? Kwa hiyo akiatwa magharibi usihesabu aliatwa tarehe 2, hesabu ameatwa tarehe ngapi? Tumefahamu? Huyu ninayekwambia ameatwa tarehe 2, maana aliatwa kabla ya wakati gani? Kabla ya magharibi. Kwa hiyo akiwatwa kabla ya magharibi, ina maana katika mwezi ampata siku ngapi? Na mwezi umeandama kwa 29, amepata siku 20, siku 28. Kwa hiyo katika mwezi adaiwa siku ngapi? Siku 2. Usinene wewe siku moja tu ankosa. Nimekwambia kwa sababu aliupata nusu mwezi, Nusu si maana 15, maanake hakuanza mwanzo wa mwezi. Tumefahamu? Kwa hiyo adaiwa siku ngapi? 2. Tuko vizuri hapa? Sasa huyu hana matatizo kwa sababu awatwapo yeye ni kukamilisha siku 30 na miezi miwili. Siku 30 na miezi muko siku 30 na miezi ewa. Hukumu ni hini hini, yule anayefiliwa na mumewe, hukumu ni nini? Mume amekufa lini? Sema alikufa magharibi kama leo. Tutauliza leo ni tarehe ngapi? Usinitajie tarehe ya kabla magharibi. Ilikuwa ni tarehe 2, sasa imekuwa ni tarehe. Atahesabu mume wangu alikufa tarehe ngapi? 3. Mwezi huu utakavyokwenda ataukamilishia 30 kwa mbele, kisha miezi mitatu kwa namna itakavyoandama. Tuko? Kisha aje tena aongeze na siku ngapi kwa juu? Siku ngapi kwa juu? Kama hamjui hasiwatawalaumu kwa sababu si hatuketi eda. Siku 10. Tuko? Kisha ataongeza na siku 10. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Yaani mke akifiliwa na mume, akifa baada ya magharibi, asihesabu ile tarehe ya nyuma, ahesabu ni tarehe ya kesho. Kesho mwezi ngapi? Kesho ndio imeanza sasa. Sasa kama kesho mwezi 28, aanza kuhesabu amekufa mwezi 28. Mwezi 28 ataangalia ule mwezi utakavyokuwa. Mwezi 29 umeandama, amepata siku ngapi? Siku 2. Adaiwa siku ngapi katika siku 30? 28. Mwezi utakaokuja ataanza vile vile mwezi. Mwezi mwingine vile vile, mwezi wa tatu vile vile. Kisha mwezi wa 4 kule ana siku 2, bado siku ngapi? 28. Akishakufika 28 amekamilisha miezi mingapi? 4. Sasa bado aongezee siku ngapi? Siku 10. Tumefahamu hapa? Lakini ukinijia na hesabu za Februari, sijui Machi, sijui utakwenda nazo wewe na Machi zako. Mimi sijui hesabu za Machi. Tumefahamiana vizuri. Sasa huyu ambaye kwamba yeye hapati hedhi, kazi rahisi. Wewe umeoa mwanamke, umewahi kumuingilia. Manake mwanamke ikiwa hajawahi kuingiliwa, huyo hana eda. Mwanamke umemuoa, hata kama mumeteza matezo yote, mmeteza magurumachi, mmeteza nyuro, mmeteza taso, mmeteza matezo yote, lakini hukumuingilia. Kama hujui maana kumuingilia si yako, usinitolee mato ukaniangalia namna hii. Huyu hana eda. Kwa hiyo huyu aliomuingilia na hapati hedhi ni eda lake atahesabu ni miezi mingapi? Miezi mingapi? Mitatu. Sasa huyu hana talaka sunni wala bidii, hana. Mwenye mimba ukimtwanga talaka, ukimtwanga tu talaka, eda lake ni kwa kuzaa ile mimba. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wenye mimba eda lao sawa eda la kufiliwa, sawa eda la kuwatwa, an yadhana hamlahunna ni kuzaa. Mtu amefiliwa, mke amefiliwa na mumewe, ana mimba, ile kuambiwa tu mume wako ankufa, ai, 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 utungu no, wo, amezaa, si haba, kuisha eda, amemaliza eda. Siku ile ile aweza kuya mtu akamwangalia, vipi mpata umezaa? Mmezaa. Ha, na mimi nimekuja kukuposa kabisa. Ha, hakuna cha muoe hapo hapo, hana eda. Tumefahamu hapo? Haya, sasa tuye kwa huyu fatalliquhunna liiddatihinna, huyu anayepata hedhi ndo yawezekana kumuata talaka sunni na talaka bid'i. Uzuri talaka sunna ni kumuata mwanamke kwenye tahara, na tahara kama ile hujalala naye. Tumefahamu maana kulala naye. Ikiwa kufahamu maana tuko nalala naye lakini sijawahi kulala naye. Msitufanye tukatumia matamshi ambayo hatuyapendi. Uzuri ndio talaka sunna, yani ni katika sunna ukiamua kumwata mwanamke umuate kwenye tahara. Tumefahamu maana tahara, yani hako kwenye hedhi, na tahara yenyewe hujawahi kufanya nini? Kulala naye, yani hujawahi kumuingilia.
Talaka bid'i ni kumwata mwanamke kwenye hedhi, au umwate mwanamke kwenye tahara na tahara ile mushawahi kufanya nini? Kulala. Kwa nini ikawa hii itaitwa talaka bid'i? Tuko hapa, sikizeni vizuri. Sababu ya hii talaka kuitwa ni talaka bid'i ni kwamba yule mwanamke ukimwata kwenye hedhi haisabu siku za hedhi, haisabu kwamba yeye ameanza eda. Mathalan, umemwata mwanamke, ukimwata yuko kwenye hedhi, ukamwata. Ukimwata kwenye hedhi, yeye hedhi yake pengine ni siku 3, ni siku 4, ni siku 5, wewe umemwata siku ya pili, ile siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, zote haisabu katika eda, hazihesabiwi, hazihesabiwi mpaka atahirike, mpaka afanye nini? Akitahirika ndo aanza kuhesabu. Sasa hizi siku umemrefushia ambazo alikuwa hazina maana. Yeye ameatika, lakini haisabu hizi siku, haziingii katika hesabu ya eda lake, na yeye uko kwenye eda, yani umo kwenye eda na hisabu bado haja anza. Au umemuata kwenye tahara na tahara ile ushawahi kufanya nini? Kulala naye. Ukilala naye, ukimwacha, mathalan mke wako ameosha nyele vizuri, sisi tunajua maana kuosha nyele. Kama hujui maana kuosha nyele wewe stahimili. Mke wako ameosha nyele vizuri, usiku mmekutana, mmeswali raka mbili, kimaliza raka mbili, pengine umezitawilisha au zimekuwa fupi, imekuwa sababu kwa nini wewe umesoma sura fupi? Hutanambia watoka wapi? Si wanawake, mke wangu sitoki mahala. Si kawaida wewe, mashallah, ukiswali wewe raka zako nyingi huwa ni sura zako nyingi usoma sura ndefu. Juzu ya Tabaraka yo, kwa nini umesoma inna atainaka na kulu wallahu? Imekuwa nzito. Zita hazikuamulika ila kwa talaka, umemuata miskini. Na yeye ndio leo ndo ameosha nyele. Hii tahara yote haihesabiwi. Hii tahara yote ushaiharibu na umemuata. Umemuata, lakini bado hawezi kujihesabia tahara. Kwa hiyo hii tahara haihesabiwi, atapata hedhi haihesabiwi. Akitahirika ndo atakuwa ataanza sasa. Si ametahirika, ataketi ile tahara, akipata hedhi tutamwambia tahara moja. Akitahirika ataenda na ile tahara, akipata hedhi amemaliza tahara. Atakaendelea tahara, akipata hedhi amemaliza tahara ya ngapi? Kwenye ile hedhi ya nne ndo aweza kuolewa. Umemchelewesha ni wewe. Lakini lau mke wako wewe umetime, umeshapanga kwamba mimi nataka kumwata, subiri. Akipata hedhi subiri, akitahirika tu waweza nana, samahani, mimi na wewe mpaka hapa ilipofika basi, umri riziki imekatika. Na makosa kuna na riziki imekatika. Riziki si wewe uiungao wala si wewe uikatao. Riziki atoao nani? Inna Allaha yarzuqu man yashau. Basi ni yeye Mungu. Na wewe sasa, kama na wewe huruzuku watu, sijui mimi najua ruzuku ni Mungu. Mwambie tu bana, mimi na wewe ndoa hapa ndio mwisho, nimekuata. Kumwambia neno kama lile nimekuata, na ni uko kwenye tahara, hujawahi kufanya nini? Kumgusa, hujawahi kumuingilia, hujawahi kulala naye, atahesabu ile tahara. Kwa hiyo atahesabu ile tahara. Akipata hedhi, maana amemaliza tahara. Akipata hedhi amemaliza tahara moja, atakwenda na hedhi zake. Akitahirika ataendelea na ile tahara. Akipata hedhi amemaliza tahara ya ngapi? Ya pili. Ataendelea na hedhi, akipata tahara ataendelea na ile tahara. Akipata hedhi ya tatu, hedhi ya tatu, huku nyuma tumesema ni hedhi ya ngapi? Ya nne. Huku ni hedhi ya tatu, ashamaliza, aweza kuolewa kwenye hedhi, ila utasubiri kulala naye mpaka atahirike. Lakini kwenye ile hedhi waweza kufanya nini? Kumuoa. Tumefahamu hapa?
Sasa ndio ukaambiwa kwamba hii talaka huwa ni bid'i, ukimwata mwanamke ima uko kwenye hedhi kwamba wamrefushia ule muda wa kuketi nini, au ikiwa kwenye tahara na tahara yenyewe umefanya nini? Tumefahamu. Lakini yule mwenye mimba, ni ile mimba bahati yake, akizaa kwa miezi 9, akizaa kwa mwaka mmoja, akizaa kwa miaka 2, akizaa, manake wako wanawake uzaa mimba kwa miaka 4. Imam Shafi asema madaktari sasa ukataa, lakini sisi hatuwakubali, kwani hasa madaktari hawa kisasa hunena mingi kisha yakafutuka. Imam Shafi yeye anena, mimi nimewadirika watoto 4, mama yao amewazaa kila mtoto kwa mimba miaka 4. Mimi sitakumwamini Imam Shafi, sikuamini wewe daktari. Madaktari wangapi? Mimi nawajua watu wameambiwa hawazai na madaktari, haiwezekani kuzaa na wakazaa. Muingilia kazi ya Mungu wewe. Mungu ni Mungu bwana. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muweza. Hapa tumefahamu maana ya talaka kuwa kuna talaka ambayo kwamba ni sunna na talaka ambayo si sunna. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kumwamrisha Abdullah bin Umar, alimwata mkewe akiwa kwenye talaka, kwenye hedhi. Jamanini, mwanamke akiwa kwenye hedhi ukimuata talaka yapita. Maana kuna wengine ukwambia haikupita kamwe, hupita. Si uzuri wewe kufanya lile. Na dalili ni hii hadithi, Mtume alimwambiaje? Muruhu falyuraji'ha fa in sha'a talaqaha wa in sha'a abqaha. Mtume alimwambia Sayyidina Umar, muamrishe amregelee, kisha akitaka ona amregelee. Wewe utamregelea mke wako kama huyamwata? Ha? Mtu atakwambia muregeleane kama hamuyatana? Mtu akikwambia muregeleane maana yake mmefanya nini? Mmeatana. Mtume ametumia lugha fasaha ya Kiarabu, faliyuraji'ha, amregelee. Maana aliatika hakuatika? Ha? Ameatika. Kwa hiyo mwanamke ukimwata ana mimba ameatika, mwanamke ukimwata uko tahara ameatika, mwanamke ukimwata uko kwenye hedhi ameatika, mwanamke ukimwata kwenye nifasi ameatika. Suala liko kwamba hii talaka tutaita ni sunni au ni bid'i, ni talaka ambayo kwamba ndiyo sharia imeweka au ni talaka sio iliyopendekezwa na sharia. Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu? Haya, sasa mtu amemwambia mtu ukija mwezi fulani nimekuata. Mwanzo wa mwezi, kati ya mwezi, ni mwisho. Yaani wewe umemwambia ikiingia Disemba wewe si mke wangu. Sasa Disemba ikiingia tu au ni kati ya Disemba au ni mwisho wa Disemba? Ni mwanzo wa Disemba. Ikiingia tu mwanzo wa Disemba wanda saa ngapi? Saa 6 ya usiku, si ndio? Si ndio utakuwa imeingia Disemba? Hizo ni tarehe za kidisemba Disemba, au sio? Lakini kama ni Kiarabu, mwezi ukionekana tu na talaka naye imemtwanga. Umwambie bwana, ikifika Jumamosi wewe si mke wangu. Jumamosi uingia saa ngapi? Magharibi. Haya, ukimwambia ikitoka Jumamosi ni kuingia magharibi ya Jumapili. Na nyinyi muna salala, muna kwa timing ni alam. Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa talaka kwa ishara, talaka kwa ishara. Mtu amemwata mke wake akatumia na ishara, mmekuata, mmekupa hizi, mmekupa hizi. Alivonena mwambia nimekupa hizi. Usinene tatu, wewe nena hivi hivi nilivyosema mimi, mmekupa hizi. Ni ngapi? Tutamuuliza mume, sababu hizi ni ngapi?
Ah, usione nimefanya yoka na zero. Hizi ni ngapi hizi? Hizi ni ngapi? Na hizi ni ngapi? Au afanye namna hii. Sawa? Mmekupa hizi. Kwani hizi zimeshiriwa hazikushiriwa? Au hizi zilibaki na mimi huku? Ukimwambia mmekupa hizi, hizi zimeshirika hazikushirika, nikisema mmekupa hizi, hizi pia zimeingia kwenye ishara hazikuingia? Kwani wewe hukumu hizi? Au pengine mmefanya yao. Au mmefanya yao. Ni hizi, ni hizi. Au siniambie wewe ni hizo. Utamhukumia yeye mtu, utamwambia bwana tuelezee hukumu yako ni umekusudia nini? Lakini si unene bubu ashirie na wewe uashirie. Sasa basi Mungu akukosesha una ulimi. Nena tu mmekuata tatu. Kisha nataka ifahamike, madhehebu yote mane talaka utakaokutaya zaidi ya moya hupita. Yaani ukimwambia mke wako mmekuata talaka mbili ni mbili, ukimwambia mmekuata talaka tatu ni tatu. Sawa iwe ni kikao kimoya, sawa iwe ni kikao tofauti, kwa itifaki ya wanazuoni. Itifaki ya wanazuoni. Wako walokhalifu maoni yao kama Ibn Taymiyyah asema kwamba talaka tatu kwenye kikao kimoja ni moja, lakini itifaki ya wanazuoni ukimwambia kwa kutaja nimekuata talaka tatu huwa ni ngapi? Tatu. Kwani wewe ukimtumia mtu M-Pesa tatu huwa ni ngapi? Mbili, moja, tatu. Sasa saa nyingine mtu humwambia mke wake nimekuata, nimekuata, nimekuata. Amesema mara ngapi? Amesema mara ngapi? Mara tatu. Pengine ongeze na ya nne, nimekuata. Aya tano, nimekuata, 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 nimekuata. Ngapi hizo? Sasa ameatikika ngapi? Tutamuuliza, je, ile ya pili ilikuwa ni istinafu? Nini maana istinafu? Kwamba ni talaka nyingine sio ile, au ni kule kuhakikisha kwamba wewe wahakikisha lile neno la kuwa wewe mmekuata? Sasa ingine naweza kukwambia bwana, hujanipa, nimekupa, nimekupa, nimekupa. Nimekupa mara ngapi? Nimeoja tu mimi nimekupa, lakini nataka kukuhakikishia kwamba mimi sasa nimekupa, mmekupa, mmekupa. Umekupa mara ngapi? Moja tu. Sasa nimekuata, mmekuata, mmekuata. Kama akusudia kila ile nimekuata kwamba hii ni new one, tutamwambia ni tatu. Kama akusudia taakidi ya lile neno, yani kulihakikisha kwamba mimi nimekuata, yani nakuhakikishia kwamba huku kukuata kweli nimekuata, tutakwambia talaka. Ama isokuwa na matatizo, uko chumbani umemwambia mke wako bwana, atana na mimi nimeshakuata, ukatoka wapi? Sitting room. Ukija mume wangu, mimi nakwambia nishakuata. Hisabu hiyo ni ya ngapi? Ya pili. Mume ameingia choni, hata nkaoge na wewe ukamfumuriza huko huko, ukaona ukimpata choni angalau pengine atalainika, kumbe mezidi kuwa mkavu. We mwanamke toka, mimi nishakwambia mimi nishakuata. Basi khalas, atukue shuga fuge manake akiatoa talaka tatu hana kupewa nyumba, hana kupewa kula, hana kupewa mavazi, ila ikiwa una mimba atahitaji kula. Ameshatoa talaka tatu, kurudi zake kwao tu. Kwa hiyo mwanamke ukimpa talaka moja ni moja, ukimpa talaka mbili ni mbili, ukimpa talaka tatu. Na tuweni makini jamanini. Sayyidina Umar alinena wakati wa Sayyidina Umar kulitokea matatizo kama haya. Mmoja alimpa mwenzake talaka tatu. Wajua ile hadithi ile ya kuwa ule sahaba alimwambia mkewe Mtume swalla sallam akamwambia wewe umekusudia nini? Hakumwambia nimekuata tatu, alimwambia bintuki, yani talaka bain, yani bain ni maana kukata, nimekata baina yangu mimi na wewe. Mtume swalla sallam akamwambia umekusudia jambo gani?
Sasa riwaya ya kwamba nimekuata talaka tatu, wanazuoni wengi wa hadithi wameidhaifisha kwamba riwaya yenye nguvu ni kwamba ule hakutumia neno la nimekuata talaka tatu kwamba Mtume akaikataa. Alimwambia nimekuata talaka bain, hakumwambia nimekuata talaka tatu. Wakati wa Sayyidina Umar ilipotokea wazi wazi sahaba kumwata mkewe talaka tatu kwa kuzizungumza, ikawa ni kadhia pia hii ni hawaijui. Wakaja wakauliza, Sayyidina Umar akamwambia ni tatu, istaajalu amra rabbihim, mlilia choyo, mlilia choyo huengezwa. Wewe umepewa nafasi, at-talaqu maratani, mwate mara ya kwanza talaka moja, umwangalie tabadilika au mwewe, kama mwewe utabadilika. Hasiki mara ya pili hasiki, wewe umekwenda zitukua zote tatu, ha, shika, maana mimi sikutaki tena. Kisha ustadh, ilikuwa ni hasira. Basi natija yake, natija ya hasira imekula kwako, au sio? Imekula si kwangu, kwako wewe. Usiniambie kwangu, si mimi. Na Mungu hanijalii mimi, na nyinyi pia Mungu asiwajalie. Kuwa ni makini, kuwa ni makini wakati wa hasira. Wate chakula kipowe, utakila kwa uzuri. Pale wewe ule mke anapopanda, anapokuwa mkali, anapofanya nini, anapofanya nini, msikilize kwa makini. Sinene huyo hasikii, ngoja nimtwange talaka ndo atakuwa adabu yake. Kisha maneno hayaambui, mwate anene, mwisho wa kwisha. Nyinyi uimba mkanena, watasema mchana usiku, basi usiku pengine ukaenda utamwona na kikubwa umewekewa. Ile tabia Mungu amewajalia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa Sayyidatina Aisha, akaitewa chakula. Mmoja katika wake zake alikuwa ni hodari, kuna chakula fulani Mtume akipenda, na wanawake wapenda kutokozana. Ayua yeo si siku yangu, lakini nitaka nimpekee hoko hoko ale chakula changu. Hina njeuri, si ungojeni kia kwako. Lakini wajua wake za Mtume walikuwa kuna grupu mbili, kuna Ummu Salama ana grupu yake na kuna Nana Aisha naye ana grupu yake. Ndio wale grupu moja likaenda likamwambia, jamanini, wajua sisi hatuna asali, wale wanayo, na Mtume apenda mno. Akija huku mwambie wewe umekula kitunguu saumu, usikiziki. Na Mtume hakula saumu, amekula asali tu. Akaenda kwa mwingine, ile grupu likakubaliana kule, hii asali siku hizi imekuwa unuka kama saumu, basi sili tena asali. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, lima tuharimu ma halallahu laka tabtaghi mardhata azwajika, kwa nini waharamisha kwa kutaka kuwaridhisha wake zako? Manake wale wewe jamanini, wanawake wewe wataka sikufanyia zitimbi wewe wanawake wateni waitwe wanawake. Wakamfanya Mtume hana raha, kila endapo shikiwa pua, umekula kitunguu saumu, Mtume umekula asali. Mwambie umekula, Mtume kana basi tena asali kutakwa. Sasa siku hiyo Mtume swalla sallam kwa na Aisha akaitewa kisahani, akaitewa chakula kwenye kisahani, alikitukua kile kisahani bonde mbali, niletea mimi uweta chakula siku yangu huku. Mtume swalla sallam aliteka tu, masahaba usikia miskini. Jamani, niangalieni maisha ya Mtume swalla sallam. Yaani Mtume siri nyingi masahaba walikizisikia za nyumbani, kwa sababu ukisikia nyumba za Mtume ni room. Ukisikia Mtume alikuwa na nyumba tisia, ni room kama zile za AP zimepangana hiyo. Yaani wewe ungia room hii, ungia room hii, ungia room, ndio nyumba tisia. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na angalia ameishi kwenye rumu tis, kwenye rumu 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 rumu, lakini nani kwa Mola wake? Nani kwa Mola wake? Wallahi lau ungeiwa cheo utakachokipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukabili ya kuiata dunia, hungelalamika. Lakini kuna watu hamu yao ni dunia, hata hawaifikirii hii akhira. Na alopata akhira amekosa nini? Na alokosa akhira amepata nini? Wallahi hayakupata chochote, wallahi hakupata chochote. Na alopata akhira wallahi hakukosa chochote. Mwenyezi Mungu asitukoseshe. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina Wala mablagha ilmina wala tusallit alaina man la yakhafuka fina wala yarhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka, masahaba mwambia Rasulullah, kwema? Mwambia gharatu ummukum, mameno amefanya ghera, pressure zimemshika. Lakini akamwambia ule mtumishi alioeta, ha, shika hichi mpelekee badali yake. Si umevunja kisahani, tukua kisahani hichi nenda mpekee. Kisahani kwa kisahani. Lakini wewe ingekuwa mwanzo ungemtwangae kofi. Huna adabu wewe, umfundia mwendani wako kisahani. Yeye amevunda kisahani. Sasa alikuwa anataka afanye nini? Ho mwanamke jeuri alomwete mpaka huku. Yaani sisi saa nyingine lazima jamanini tutunge zile pressure. Kuna mambo huna budi mtukulie mwendani wako. Wewe jikontroli. Mwendani wako akikosea usiseme bwana Mtume ametuambia la taghdhab. Mtume amekwambia wewe la taghdhab. Yeye muate na yeye ajiambie yeye kwamba nini? La. Wajua makosa ni mimi, mtu akikasirika nataka nimwambie bwana Mtume ametuambia la taghdhab. Wewe alikuwa anataka ile hadithi la taghdhab, usifanye yao. Fanya kidole kwamba Mtume amemwambia nani? Amekwambia mimi, amenambia mimi. Hakukunambia nimwambie mtu. Amenambia mimi la taghdhab. Usireact ukikasirika, ndo maana yake. Sio usikasirike, huwezi kutokasirika, haiwezekani kutokasirika. Lakini makusudio ya hadithi usireact ukikasirika. Wewe jiambie wewe, mwendani wako akireact mtukulie kwamba ni ubinadamu. Hasira zaweza kumshinda mtu. Sasa angalia Mtume swalla sallam yeye ndo aliwaambia aloenena hadithi la taghdhab, farada mirada mirara la taghdhab, farada mirara la taghdhab. Sasa hapa Aisha, kwa nini Aisha haijui hii hadithi? Lakini amejua ni ubinadamu hunu. Ukiudhiwa ubinadamu, mtukulie saa nyingine. Mke gani huyu bwana? Pressure tu. Mtengeze na kuka basi we pressure kuka. Kwa hiyo ukitoyua matukio utapata tabu. Kuyua kwenda na mwendani wako ni kitu kizuri sana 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 sana, lakini usipoelewa, wallahi utaiona ndoa ni moto. Ndipo pale wengi wakaitia ila ndoa, lakini ndoa haina makosa. Ndoa ndivyo ilivyowekwa, yeo uteke, mwezi huu uteke na mwezi mwingine upate pressure ili upate thawabu. Sasa wewe hutaki thawabu katika matatizo ya ndoa? Yale matatizo ya ndoa ni thawabu ya kuinulia wewe daraja. Taka mambo yanyoke tu, kisha thawabu hiyo utazipata katika nini wewe? Hutaki subra? Subra katika ndoa lazima. Lakini ndoa imenyo. Kisha tatizo siku zote huwa ni tatizo ukilifanya ni tatizo, lakini saa nyingine ukiwa umelifanya si tatizo, au tatizo haliwi ni tatizo ukijua hili ni tatizo. Ukijua kwamba kuna siku wanawake kuna siku zao, si katika lugha si unena siku zake sasa hizi wa uko yuto, basi huwa haikutatizi. Kwa hiyo ni tatizo, lakini umeshalijua kuwa hili ni tatizo, litaweza kukutatiza. Nikupe mfano uliokuwa hai. Wewe wataka kusafiri, ukiangalia tairi yako ya gari, hii siwi kama itanifikisha, manake hali iko taabani, au sio? Umekwenda mara sikia utapiga mayowe, tairi gani nini? Na wewe kitambo ulikuwa wajua kwamba kuna uwezekano wa kufanya nini? Kubust, kupasuka, kupata pancha. Kwa hiyo haikutii mushkil. Lakini umetoka umekwenda kununua tairi pia, ukiifunga wewe umetoka kule uya nyumbani utukue begi, umeniuzia tairi feki, kwa sababu ulikuwa hujui kama ile tairi ina nini, ina tatizo, au sio? Lakini kitu kisha kukijua kwamba kina tatizo, likitokea lile tatizo litakupa tabu. Na ndio sisi kila wao huona yeye enda ndio ameoa peponi. Wewe subiri hurlaini ndio atakuwa hana tatizo. Hurlaini atakamwambia mke wangu nenda kwa mwingine mara moja, he wallah mume wangu. Lakini we maadamu uozee huyu nini laini huyu wa duniani huyu, mwite mwenyewe nini laini. Sasa ule ni huru laini, kama huyu utamuita nini laini, shauri yako. Barafu laini, tufaha laini, mwite wewe lile utakalo wewe. Huyu ulomuoa jua kwamba kama kuna siku itakuwa ni bardan wa salama na ala Ibrahim, lakini kuna siku utakuwa moto yula moto. Sasa subiria hizi siku Angalia, Mungu ameomba kuna siku za joto, kuna na siku za baridi. Uyue kwamba basi mambo henda namna hiyo. Wewe unataka nyumbani pia tu nyumba, kwani ile nyumba yako uketi mahala pa barafu tu? Pia iko kwenye joto na baridi. Huyue kwamba kuna siku za baridi mambo yatakuwa baridi, kuna siku za moto mambo. Kwa hiyo siku za moto wewe jiburudishe wewe, jiburudishe wewe, angalau ule moto wewe huwaka upande mmoja, lakini sasa moto na wewe pia uitie tena na patroli, ukiwaka kule na kwako pia utawaka. Kwa hiyo ukijua kwenda nao, kwenda katika ndoa, wallahi huwa haina matatizo, kwa sababu hakuna ndoa isiyokuwa na matatizo. Na kusudi Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana hakuna kasoro kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu aliumba kusudi aje kutuonesha hata kwa Mtume kulipatikana matatizo, ili mimi na wewe tujue kwamba hakuna perfect katika ndoa, hakuna perfect katika ndoa. Mwanamke atakuwa na ghera, mwanamke aweza kuwa na ghera na yambo hata haliyui, usimlaumu. Angalia na Aisha unena asemaje? Ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sikuwahi mimi kumfanyia mtu wivu kama nilivyomfanyia Sayyidatuna Khadija. Ghairi anni lam araha, sokuwa mimi hata sikumuona, maana mimi kiolewa yeye amekufa yeo, lakini mimi wivu wangu yule Khadija ulikuwa ni mkubwa kushinda hawa walioko hai. Subhanallah, mwanamke na yeye mwenyewe Aisha aelezea namna hiyo, na sifa na daraja nyingi za Sayyidatuna Khadija alozieleza na Aisha. Angalia insaf, hadithi nyingi za kuelezea daraja na fadhila za Sayyidatuna Khadija alozieleza ni yeye na Aisha. Ilikuwa hana haja kueleza Mtume alinena kadhaa kuhusu Khadija, ni sifa Mtume msifu Khadija. Na Khadija radhiallahu anha wardhaha, mwanamke ambaye kwamba mwanamke kama huyu kuandia Mola aumbe wanawake hakujaliwa wanaume binadamu wote watasalimiwa na Mwenyezi Mungu siku akiingia peponi, ila yeye alisipewa salamu ya Mungu kuandia uko duniani. Subhanallah, uko duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam uko kwenye ghari Hira, Jibrili amwambie Khadija, hoyo yao utukuze na chakula, nimemuona huyo haja kukuletea. Nana Khadija na yeye alikuwa hapendi mume wake atumikiwe na wengine, watumishi tele, lakini raha yake alikuwa mkutumikia yeye, vai raha yake. Lakini leo ndo hawa wa kwetu, pelekee baba kadhaa, mwingine mpaka mpelekee baba tauli choni. Subhanallah, sije ukaenda kumwambia ijipeleke na wewe kwa baba, maana bado hilo tu. Wengine hata haya na adabu hawana. Mwambia mfanyikazi, hebu nenda mwamshe baba chumbani. He? Yaani wewe mtuma mwanamke medi, enda akuamshie mume wako chumbani. Haya, kisha ukipokonywa unene hawa mamedi wabovu. Mbovu ni wewe kwa kwanza ulikosa adabu. Angalia na Khadija, watumishi, lakini hichi ni chakula mimi nimempikia mume wangu, hata na mimi mwenyewe nimpelekee. Amwambia akija mwambie mimi namtolea salamu, nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu yuamsalimia yeye, na mimi pia namtolea salamu. Na mwambie Mwenyezi Mungu amemtengezea nyumba peponi min qasabin la sakhaba fihi wala taab. Nyumba imetengezwa na ubua. Qasab. Zamani ilikuwa hakuna nyumba yenye cheo kama nyumba ya ubua. Kuna miti huitwa ubua. China hutengeza sana nyumba kama hizo. Kwa wakati ule Mtume lazima azizungumze zile akili ambazo kwamba zafahamu. Sasa yao ungemwambia nyumba ya tiles au nyumba ya vioo, ile ya nyumba ambayo kwamba utaiona kwa sasa ndiye nyumba yaitwa nyumba. Mwambie yamejengewa hiyo nyumba, hakuna shida, hakuna makelele ndani yake. Na umeona hakuna kitu kibaya kama kelele. Mwenyezi Mungu amwelezea sifa kwamba sifa ya nyumba yake itakuwa haina kelele ndani yake. Peponi kelele ndo hakuna, na hakuna kitu kinachochokesha mtu kama kelele. Ukiona mume hapendi kuya nyumbani, taamali sana kwamba we mwanamke makelele mno.
Hakuna kitu kizuri kama hudu. Na wengine miskini wana wazimu, henda wakafuata wao wenyewe kelele mahala dugu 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 dugu, akatoa na senti akaingia. Hela we, kelele ni raha? La haula. Au ingia kwenye gari we makelele we, ukishuka wewe huzisikia zisumni hulia kwenye mashikio, hukosa akili huko. Hakuna kitu kama utulivu, makini, upole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na Khadija akamwambia, Jibrili akutolea salamu, akwambia Mwenyezi Mungu hukusalimia, ametumwa na Mwenyezi Mungu kukuletea salamu, akwambia Mwenyezi Mungu amekutengezea nyumba peponi ina sifa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sayyidatuna Khadija akamwambia, Allahu salam wa minhu salam wa ilayhi yaudu salam wa ala Jibrili salam. Ya salam. Huyu mwanamke kama huyu, safari moja sasa Sayyidatuna Aisha kuipendekeza, umwambia wewe nawe kukitaja hicho kizee tu, Mungu amekupa badali njema, kitoto mwanamwali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, na hapa Mungu hajanipa badali, nina waketisia, lakini nyote hamujakuwa replacement yake. Ya salam. Na leo watu ukimwambia mtu muite mtoto wako Khadija, akwambia majina ya kizamani haya, ita ya kisasa. Nakumbuka mmoja aliniambia, ustadhi, nataka jina common. Common yani jina ambalo halijaitwa sana, si ndio uitwaje kizungu? Unique. Nataka jina unique, akamwambia muite Israeli, maana ndio unique, hakuna siasikia mtu ustadhi, nakwambia kweli. Ndio kweli, hilo halijaitwa, lakini sasa kuwa tayari usije ukaitwa Israeli akaja mwenyewe. Mwenyezi Mungu atatupa baraka zao. Mwanamke akiishi kwa mahaba ya kumpenda Khadija, ya kufuata sera za Khadija. Khadija hakuwa na Khadija ila kwa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe mke wako, binti yako, ukhti yako, mfanye apende kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa pamoja na Khadija insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari. Naona wakati umekwisha, tumechelewa, wakati umekwisha. Naona ana suala ule, ndio kesho. Kama una suala mapema uniambie. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.